PS Media Production inakuletea.
Sherehe safi!
Safi.
Ndoa oye! Nimkaribishe.
Haleluya. Maana kuna watu wanafurahi hata wamezima taa ili asionekane meno yake. Tayari wameshaingia ndani na sasa nichukue nafasi hii kumwalika Pastor Edward John.
Sifiwe.
Tuko nyumbani mwa Bwana, tutulie.
Tuombe. Asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi. Umetupatia nafasi ya pekee katika mchana huu kwa ajili ya huduma takatifu ya ndoa. Jina lako litukuzwe.
Amina.
Wajoli wako walioko hapa kushuhudia tukio hili, naomba ulinzi wako na mkono wako wa amani uweze kuwa pamoja nasi. Watoto wako wanaoenda kuungana katika maisha matakatifu ya ndoa, tuache watulie katika mikono yako Yesu, na kila tendo na neno litakalotendeka hapa liweze kulinua na kulitukuza jina lako.
Amina.
Mtumishi wako askofu atakapofanya huduma hii takatifu, na si uwepo wako na uongozi wako uweze kuwa pamoja naye.
Amen. Amen.
Mwisho wa programu hii, na si kila mtoto wako atakayetoka hapa awe amekuona Yesu katika huduma hii.
Amen.
Tunanyamaza tukiomba na kushukuru katika jina lako Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Huyo ndiye baba mzazi, huyo ndiye Hamisi Mgonda kama sijakosea. Bwana Yesu asifiwe. Wakeye tulimo
Mulimo karibu waju kabila mihunda
urakoze mbi.
mwana yibuye n'umwana wange.
Amen. Amina. Barikiwe. Basi mzee waweza kuketi, karibu sana.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mimi naitwa Fides Muhoza, ni mama yake na mchungaji James Hamisi. Natokea Kazira. Karibuni sana Kazira.
Asante sana. Basi ubarikiwe, karibu sana mama. Kisha kwa makundi ni wasitu mnielewe, kwa sababu muda wetu pia umepunga mkono. Wadogo zake na bwana harusi, kama mpo simameni kwa umoja wenu, tuwatambue na tuwakaribishe. Wadogo zake, hana wadogo zake mchungaji? Wako mahali hapo, karibuni sana. Dada zake, namaanisha na dada zake wakubwa kama wapo, mwaweza mkasimama. Haya, mama zake wadogo kama wapo pia. Haya, karibuni sana, barikiwe, mnaweza mkatupungia mkono. Haya, baba zake wadogo kama wapo, hata wakubwa, yani kaka zake na Hamisi kama wapo, na wadogo zake na Hamisi, punga mkono, mbarikiwe, karibuni sana. Shangazi zake kama wapo pia. Haya, karibuni sana. Wajomba zake kama wapo, karibuni sana. Bibi zake kama wapo, babu zake kama wapo. Haya, ndugu na jamaa wote kutoka kwenye familia ya mzee Hamisi Mgonda, karibuni sana. Mnaweza mkasimama kwa umoja wenu sasa tuwatambue. Ndugu na jamaa wale kule wengine wamekaa mbalimbali, jamani karibuni sana.
Amen.
Bwana wabariki. Ninarudi upande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, sherehe.
Oye.
Mimi kwa jina ninaitwa Severino Kajoro, nimesimama hapa kwa niaba ya familia nikiwa ni baba mlezi ambaye ni mtarajiwa ambaye bibi harusi atakwenda kufunga ndoa kwa siku hii ya leo. Karibuni sana kwenye sherehe hii. Asante.
Amina. Mama pia kama yupo aliyewakilisha pale, mama karibu.
Hamjambo watu wa Mungu.
Jambo.
Kwa jina naitwa Jenesia Stefano, karibuni sana nyumbani. Pia kwenye sherehe, asante sana.
Bwana awabariki sana. Karibu sana. Kama kuna dada zake na bi harusi kwa umoja wenu, naomba msimame. Dada zake. Barikiwe jamani, mnawaona hao? Wanafanana kweli, ni dada zake. Bwana asifiwe. Haya, kama kuna wadogo zake na bi harusi, Hawapo, bahati mbaya yeye ndo wa mwisho. Bwana wabariki. Kama kuna bibi zake wapo, babu yake. Haya, ndugu na jamaa wote kutoka upande wa bibi harusi, kwa umoja wenu simameni tuwakaribishe. Jamani, mbarikiwe sana. Jamani, karibuni sana. Hapa ni kanisa la Mtoni SDA, tunawakaribisha sana. Bwana asifiwe. Baada ya utambulisho huo, na sasa nipende kutambua kwaya ambazo zipo katika ibada hii. Kwaya kutoka Ushindi wamekaa mbalimbali, hawa wanaonekana. Jamani, karibuni sana. Kilimahewa wapo waimbaji? Hawapo. Haya, washiriki kutoka Kilimahewa, tupungiane mkono, mbarikiwe. Nyakafundikwa, kwaya kutoka Nyakafundikwa, simameni mpunge mkono jamani. Nyakafundikwa wapo, barikiwe. Haya, Kasato hamna, Nyamisebei, Sinai. Haya, wenyeji Chemchemi kutoka Mtoni, karibuni sana, simameni muwakaribishe sasa. Jamani, hawa ndio wenyeji. Mchungaji wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, haleluya. Lakini mbele yetu hapa tunaye mwenyekiti mstaafu wa jimbo letu, askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Magharibi, ndiye miongoni mwa watu wanaofunga ndoa hii, haleluya. Anaitwa Pastor Bernard Mambwe. Yeye atakuwa na muda mrefu tu, ataongea, atawasalimia. Lakini hapa mbele pia yupo mchungaji Edward John, naye ni mchungaji mstaafu, naye atakuwa na muda wake, ataongea kwa muda wake, atawasalimia. Bwana asifiwe. Lakini yupo mchungaji Sulemani Abdalla wa mtaa wa Ngara, yeye nimpe nafasi atusalimie. Bwana asifiwe. Maana ni mtoka mbali na pengine atapata muda tu kidogo wa kuzungumza nasi na hata kuwa na muda mrefu sana. Pastor, karibu, angalau asikie sauti yako.
Bwana wetu apewe sifa.
Amina.
Nipende kuwashukuru kufika kwenu kwenye tukio hili kubwa la pekee.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amen. Lakini wapo wazee wa makanisa wote ya kanisa ya Waadventista wa Sabato kwa mtaa wa Mtoni, popote mlipo mnaweza mkasimama sasa niwakaribishe. Simameni tuwakaribishe watu wa Mungu. Kama mpo, na natambua uwepo wa mzee Joshua na MC, karibu sana na wewe uwasalimie basi, maana najua hata ukuwasalimia. Jamani, anaitwa Amos Kajoro, huyu ndiye MC wa sherehe. Yeye atakuwa na muda mrefu sana wa kuongea.
Jamani, tupungiane mikono.
Haleluya.
Haleluya!
Bila kuwasahau mafundi mitambo, na nyinyi ni watu wa maana sana, maana bila ninyi hivi vyombo visingelikuwa vinasema mpungie mkono mkutano. Mimi ambaye nimekuwa mwenyekiti wa leo naitwa Paulo James, ni miongoni mwa wazee wa kanisa hili. Karibuni sana, na baada ya hapa ni waalike wote sasa tusimame na wimbo namba 184. Mwimbishaji karibu utuongoze kwa wimbo huo.
2 fungu la kwanza mpaka la 5. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu aliwaambia, hawana divai. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakaowaambia lifanyeni. Mungu na abariki neno hili kwa jina lake Yesu, amina.
Amen.
184 wimbo. Karibu.
Na amani pale na furaha nyumbani.
Tunarudisha kwako uliyetujalia uhai na uzima tangu mwanzo wa huduma hii na mpaka tunapokwenda pamoja nayo, njoo uwe pamoja nasi.
Amen. Amen.
Kawabariki washiriki wote, kawabariki majirani zetu waliohudhuria kuja kuangalia tukio hili. Tunaomba neema yako katika ibada ya leo. Mbariki hata atakayesimamia ibada ya leo, kambariki sana.
Amen.
Na hawa vijana wetu kawabariki pia. Na siku moja tupate kufurahi pamoja nawe katika uzima wa milele.
Amen.
Naomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Oye. Kanisa lote oye. Mtaa wa Mtoni oye. Bwana asifiwe sana. Pengine kwa viongozi wetu hapo, wazee wa kanisa, umuongoze mahali fulani aje aketi upande huu. Mchungaji mwingine yeyote ambaye ametokea. Yametokea? Basi. James Mgonda pamoja na Diana Nicolaus kwa kuamua kuanza nyumba yao mbele ya madhabahu. Bwana asifiwe. Unajua kama wangeamua kuondoka kimya kimya, tukastukia tu asubuhi moja wanaamka wanatokea nyumba moja, hata apelekwi polisi, maana ameshazidisha miaka 18. Akishazidisha miaka 18 ana uhuru wa kuoa na kuolewa bila hata kuuliza mtu mwingine. Kuheshimu kanisa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana. Bwana wabariki. Jamani, hata amina. Sasa hawa wawili wangesema amen. Basi bado wana aibu. Bwana asifiwe sana. Sasa ili kuleta moyo uliotulia kwa James Mgonda na kwa moyo uliotulia kwa Diana, hatupendi kuanza na matendo mengi. Tunataka biashara imalizike mapema. Bwana, na ili biashara imalizike mapema, tutakachokianza ni kuifunga ndoa. Yaani hii habari nyingine ya kusema sasa jamani ngoja niwahutubie na nini, tutaileta mwishoni. Lakini kwa sasa hivi nataka nimwalike Pastor Edward John, baada ya swali fulani nitakaloliuliza hapa, yeye aje kuanza kuifunga ndoa hii, alafu baadaye tutakapokuwa tunawaombea ataomba Pastor Edward John na mimi pia nitaomba, maana Pastor Sulemani ameshaomba tayari. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niulize hadhara hii, mnyamaze sasa, tusikilize vizuri, maana ukienda kupiga kelele utasikia tu watu wanatawanyika, hata uelewe kilichofanyika. Kwa hiyo utulie. Ninataka kuwahoji hadhara hii, walioko ndani ya jengo hili na hata walioko nje na wanaoweza kuwa nasikia sauti hii. Je, yuko mtu yeyote ambaye anaweza akasimama akasema mimi nina kipingamizi ndoa hii isifungwe leo? Maana tusianze maelezo mengine sasa, mkitukatalia baadaye hotuba yetu sasa tutairudishaje? Kwa hiyo tuanze tu kuhoji kwamba je, kuna yeyote katikati yetu ambaye anasema mimi nina udhuru kwa sababu James Mgonda ni mume wangu, au huyu Diana Nicolaus ni mke wangu, anawezaje kuolewa tena? Akiwepo namna hiyo aseme sasa hivi, ili kusudi tuwaambie watu watawanyike waende zao nyumbani, ili tuwe tumeahirisha ndoa hii. Sasa wale wenye macho yanaoona vizuri msimame kabisa, mshuhudie. Hata Pastor nani huyu Sulemani Abdalla, angalie na wazee wa kanisa mlioko kule, muone kama yuko ambaye anataka kugaragara kwamba jamani, huyu alikuwa wa kwangu mimi, jamani, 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 asiondoke. Kuna yeyote anayeonekana hapo? Sasa ikisha kuwa ni hivyo, muwe mmenyamaza. Ikiwa utataka kusema baada ya hapo, utakuwa unataka kuleta fujo, na tutaomba wanaayo wale wakakamavu wakukamate, tukupeleke mahali fulani pa kushughulikiwa. Kwa hiyo mnyamaze sasa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa njia imekaa vizuri, Pastor Edward John sasa namruhusu aongoze viapo na taratibu zote za kufunga ndoa hii. Tukishamaliza sasa, tutaketi tu kama watu wanaofarijiana, wanaotiana moyo, na mashauri machache kuongezea kwa yale tuliyowapatia wa vijana tutayafanya mwishoni, lakini tunataka kwanza James Mgonda na Diana Wawe wametulia, mioyo yao imesuzika kwamba sasa nina mume au nina mke. Bwana sifa sana. Hiyo ndio biashara tutakayoanza nayo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu mtarajiwa, msimame mbele ya umma huu. Agara lirageze kaikanura kikanura. Sogea sasa, mfunue Diana uone kama ni yeye kabla sijasema kitu. Ondoa hiyo shera. Mchungaji, mfunue sasa uone kama ni yeye. Mtoto uzuri wa mke kwenye dunia. Kwanza vizuri kabisa. Kwanza uitekeleze neza. Ni wewe mwenyewe. Safi kabisa. Nawaagiza ninyi nyote wawili, naomba sasa mniazime masikio. Nawaagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri za mioyo yenu zitafunuliwa. Sababu yoyote au kizuizi chochote ili msiunganishwe halali katika ndoa, na aseme sasa. Mgonda, kuna sababu inayoweza kukuzuia usiunganishwe kwa ndoa na Diana?
Hapana.
Diana, kuna sababu inayoweza kukuzuia msiunganishwe kwa ndoa na Mgonda?
Hapana.
Sasa naomba mkariri maneno haya kuanzia kwa mheshimiwa hapa Mgonda yazungumze mbele ya umma huu. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui kizuizi chochote ili mimi
sijui kizuizi chochote ili mimi James Hamisi Mgonda Kayungiro Misigaro
nisiunganishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mlitaka mchungaji naye babaike kama washiriki wanavyobabaika. Umma utashangaa. Nisiunganishwe kwa ndoa na
Nisiunganishwe kwa ndoa na Diana Nicolaus Manwa.
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui kizuizi chochote
sijui kizuizi chochote ili mimi Diana Nicholas Manwa
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na James Hamisi Mgonda.
je na ndogerayo na mwakayungiro wagerayo. Sasa hapo baadaye. Je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako halali kwa ndoa? Utampenda na kumfariji na kumtunza katika ugonjwa na katika afya. Ukiwaacha wengine wote, utakaa naye siku zote ninyi wawili mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali.
Je, unamkubali mwanaume huyu awe mume wako halali katika ndoa? Utampenda na kumfariji na kumtunza katika ugonjwa na katika afya. Ukiwaacha wengine wote, utakaa naye siku zote ninyi wawili mtakazoishi.
Ndiyo, nakubali.
Nani anayemtoa Diana aolewe na mchungaji Mgonda? Nani? Ukashingire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi Severino Kajoro kwa niaba ya familia ninamtoa mbele, ninamtoa huyu mwanangu Diana ili aweze kuwa mke wake na James Mgonda.
Si watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa washuhudie ya kwanza ya kwamba
washuhudie ya kwamba Amen. Amina. Iwe na imeshatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shuhudia ya kwamba mimi James Hamisi Mgonda
mimi nakutwaa wewe,
na kutoa wewe Diana Nicolaus Manwa
unamwangalia unayemtoa, unanuna tena nini? Hivyo hivyo ndio yenyewe. Uwe mke wangu halali katika ndoa,
uwe mke wangu halali katika ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka kifo kitutenganishe.
kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
Kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya sema nakupa ahadi yangu mke wangu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu mke wangu.
Na wasi watu wote walioko hapa
Ninawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba mimi Diana Nicholas Manwa na kutoa wewe James Hamisi Mgonda
washuhudie ya kwamba mimi nakutwaa wewe uwe mume wangu halali katika ndoa,
uwe mume wangu halali katika ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa na hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa hali njema na kwa hali mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini, katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga.
kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
Kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu na kwa mambo haya
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu mume wangu.
nakupa ahadi yangu mume wangu.
Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Mchungaji James Mgonda na dada Diana Nicholas Manwa wamekubaliana katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wameyashuhudia ya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu. Na kwa mambo haya wametoa ahadi ya kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Wametangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Mimi sasa Mchungaji Edward John wa kanisa la Waadventista wa Sabato natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu sasa wamekuwa mume na mke halali katika ndoa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati sasa wa ibada ya maombi.
Mnyamaze, inamisha nyuso zenu kwa ajili ya kumheshimu Mungu ili baraka tele zije katika familia hii, lakini hata kwa zile familia zingine. Bwana tukumbuke, maana nasi tunahitaji baraka za Mungu. Sawa sawa. Basi tupige magoti. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu uliye hai, tunaitukuza jina lako kwamba katika ulimwengu huu taasisi ya ndoa nyingine imeanza. Vijana hawa wawili James Mgonda pamoja na Diana Nicholas wametamka hadharani kwamba wameamua kukaa pamoja kama mtu mume na mtu mke.
Bariki ungano lao. Utabariki watakapokuwa wakiingia na kutoka. Ufungue tumbo la Diana apate watoto wa kiume na wa kike.
Amen.
Katika nyumba hii tupate vijana watakaoliongoza taifa, watakaoliongoza kanisa, na wale ambao wataendelea kuwa kimbilio kwa jamii yote.
Amen.
Bwana, tunaomba kwa ajili ya James Mgonda ambaye katika ujana wake umemwita kuwa mtumishi wako. Tafadhali baraka zako ziambatane pamoja naye.
Amina.
Muunganiko huu ukalete matokeo chanya. Watakapoona mienendo yao familia hii, watu wengi wavutwe kwa ajili ya kukuamini.
Amen.
Tunawaombea hata wazazi wao pande zote mbili, wazazi wa Diana na wazazi wa James, kwa kadiri walivyofanya bidii kuwalea hawa watoto, na wamefika saa ambayo wanaanza taasisi ya ndoa, ni serikali mpya imeanza. Wabariki sasa hawa wazazi, nao wawe na hekima namna ya kuendelea kuwatia moyo badala ya kuvunja ndoa hii.
Amen.
Na kwa sababu imesemwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, basi wazazi wote wawe katika hali ya kuwatakia heri ili ndoa hii ipate kudumu.
Amen.
Hali kadhalika tunaomba kwa ajili ya majirani ambao wataona muunganiko huu mpya ulioanza. Kila mmoja atiwe moyo kuweza kuwatia moyo. Maana dunia hii tuna shida mbalimbali. Tuna shida za mahusiano. Tuna shida wakati mwingine katika hali atakapokuwa na walea sasa amekuwa na familia, basi wote wapate kubarikiwa kila inapoitwa leo.
Amen.
Asante kwa kusikia maombi yetu, kwani tumeomba katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla napojiandaa kusogea kuweka sahihi kwenye hati zao za ndoa, sala ya baraka. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amen.
Amina.
Tie sahihi kwenye hati yao ya ndoa.
Anayechukua matukio. Toka. Na huyu hapa.
Hapa chini, hapa chini. Hapa wacheka mke wako hapa chini. Anzia hapa hapa sasa. Hapa. Jina lako hapa kwanza. Chini chini hapa. Sahihi.
Hejuru. Kandamiza buke buke witonde. Kwa juu, kwa juu, kwa juu, kwa juu, kwa juu ya mstari. Baba yako nani? Bado hapo. Hivyo hivyo kama tulivyofanya hivi.
Jamani, Bwana asifiwe. Makameramani.
Sasa wazazi wa upande wa bwana harusi, wazazi wa upande wa bibi harusi, wageni wote ambao tumealikwa katika harusi hii, jamani, Bwana asifiwe sana. Tuna furaha kubwa kwamba tumeshereheka sikukuu hii ya harusi baina ya James Mgonda na Diana Nicolaus. Anatarajia kufunga ndoa. Wakati ule tulikuwa tumetaja ni saa 4, lakini mambo ya matayarisho nayo mpaka Diana awe tayari na Mgonda awe tayari kama anavyoonekana sasa, haikuwa rahisi kuwaleta saa hizo. Kwa hiyo walikawia kidogo, maana wanasema waheshimiwa huwa hawachelewi ila wanacheleweshwa. Kwa hiyo sasa walicheleweshwa pengine na saluni au pengine mambo fulani fulani, lakini hatukati tamaa. Kwa hiyo akasema sasa mnasemaje? Nikasema nimealikwa kuwa miongoni mwa wale watakaoifunga hii ndoa. Kwa hiyo mkurugenzi wa idara ya wachungaji Pastor Wilbert Kubusa alikuwa anatokea katika makambi ya kule Chato Central, wakiwa na mhazini wa conference anaitwa Charles Mlege, wakiwa na mchungaji Tumaini Mahwago, wakiwa na mchungaji mwingine anaitwa Gerard nani yule. Basi walikuwa wanaenda safari sasa ya kwenda kwenye makambi kule Kigoma. Wakasema tumebariki hiyo neno, wapatie salamu zetu na wewe ubarikiwe sana utakapokuwa unaifunga. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo Katele kutoka katika ofisi ya makao makuu na wao wanafahamu kwamba Pastor Mgonda sasa sio mseja, sio kapera, amepata mwenzi wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wanawasalimu sana hao viongozi. Sasa Pastor Mgonda pamoja na mwenzi wako Diana, nilipokuwa ninakalilishwa hilo jina nikakumbuka mwaka 1981 kulikuwa na harusi ya Diana majina wa huyu iliyofanyika kule Uingereza. Alikuwa anaolewa na mtoto wa mfalme. Ile harusi ilirushwa katika mitandao ya nyakati zile. Runinga zilizokwisha kuwepo wakati ule zilienea kuona Hilo jambo lililokuwa limefanywa kule Uingereza. Ile harusi ilifana sana, maana ilikuwa na wasindikizaji wengi, na muziki ule uliowaingiza hawa ndipo ulipobuniwa. Ule uliopigwa, sijui ni nani yule anayepiga hicho kinanda. Unaweza ukaupiga ule kidogo, ule uliowaingiza, au ameshatomoa ameshaondoka. Hebu ipige kidogo ule walioingia, di di di. Hebu piga hapo kidogo. Ehe. Huo. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo. Haya mahadhi yalibuniwa na Waingereza kule London na ikapigwa wakati Diana anaolewa na yule mtu anaitwa Charles nani hapa. Ilikuwa ni muziki wa pekee sana. Sasa mnamo mwaka 1985 ndipo katika nchi yetu ulifika. Bwana asifiwe sana. Miaka minne baadaye. Maana mnakumbuka taifa letu siku za nyuma, waasisi wa taifa hili walikuwa wamesita sana kuingia kwenye mambo ya runinga, mambo ya kwa kujali kwamba maadili yetu yasije yakamomonyoka. Kwa hiyo waliokuwa wameuona huo wimbo na namna alivyokuwa na machi, wanakwenda wanapeleka mguu mbele, wanapeleka nyuma, wana machi, wanayumba, wanakwenda mbele, wanapishana hivi, wanapishana hivi, wanapishana hivi, na huo wimbo ukiwa unaimbwa, basi ukawa umetufikia mwaka 1985. Kabla ya hapo, kwa wale wa zamani zamani kidogo, tulikuwa tu tukiingia watu wanaimba ndoa na iwe takatifu sana, ndoa na iwe, tunatembea tu kwa miguu tu, tunaenda tunaenda tu, hata hakuna karedio wala cha nani hivi. Basi tunafika hapa mbele, mchungaji anatufungia ndoa. Sasa baada ya hapo ndipo ikaja sasa huo muziki ambao unatufanya tunajisikia furaha sana. Bwana asifiwe sana. Ninachotaka kuambia ni kwamba James Mgonda na Diana, harusi yenu imefana kama ya Diana majina yenu. Bwana asifiwe sana. Imefana kabisa, maana hata hivyo umati wenyewe tuliokuja kuwashuhudia unakaribia umati ule uliomshuhudia yule Diana wa Uingereza. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba ndoa yako ilihafifika. Hamuna, sana. Imefana sana. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka kuhutubia kidogo ili kusudi hii familia itakapokuwa imeketi kwenye runinga yao, maana sasa hivi hawaelewi sana mambo mengi, maana hata hivi bado wanajiuliza kwamba hivi kweli imetokea au imekwaje? Ni kwamba imeshatokea. Sasa mtakuja msikilize vizuri maneno fulani yaliyopo hapa. Sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18. 18 24. Mwanzo sura 2 fungu la 24. Sasa hapo ni nani anayeweza kusoma hapa mbele yangu? Ni Edward au ni yule yule Sulemani? Mzee wa kanisa. Mwanzo 2, Zaburi ya 45 fungu la 10 na 11.
45 Zaburi 10. Sikiliza binti, ufikirie, tega sikio lako, sahau sasa watu wa jamaa, sahau sasa watu na jamaa zako. Uzuri wako wamvutia mfalme, yeye ni bwana wako, lazima umtii.
Bwana sifiwe sana.
Amin. Linalofuata watu wa Tiro
Hapana. Nenda 46.
46:1. Mungu ni kimbilio letu na nguvu yetu, yeye ni msaada wetu daima wakati wa taabu. Kwa hiyo hatutaogopa chochote, dunia ijapoyeyuka na milima kutikisika kutoka baharini. Hata kama bahari ikichafuka na kutisha na milima ikatetemeka kwa machafuko yake.
Bwana sifiwe sana.
Amina.
Sasa nisikilize, maana si muda mrefu mtasikia tu nimemaliza hotuba yangu, kwamba Mwanzo sura ya 2 fungu la 24 imetamka kwamba mwanamume, nani huyo? Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana. Kwa lugha ya Mgonda yeye angeweza kusema kwamba they will cleave together. Sasa hilo neno cleave hilo kwa wenye lugha hao ni kuchukua karatasi moja, uchukue na karatasi ya pili, uende pale kwa stationery. Stationery nayo maarufu hapa ni ya nani hapa?
Eliudi.
Eliudi. Ukaenda ukaombe gundi ya maji, upakalie kwenye karatasi moja hivi, alafu uchukue karatasi ya pili uiweke tena gundi, alafu ziunganishe. Hiki ndicho tulichokuwa tunafanya.
Amen.
Tumechukua Mgonda, tukachukua Diana. Sasa gundi ya neno la Mungu na maombi kwa Mungu Mwenyezi yamewaunganisha pamoja. Wamekuwa cleave together.
Safi.
Wamekuwa pamoja. Sasa ukae kama nusu saa baada ya kuziunganisha hizo karatasi. Baadaye mtu akutume uende uziachanishe. Itakachotokea ni nini?
Unazichana.
Zitachanika, maana hazitenganiki tena, maana zilishaunganishwa. Ndoa ndio maana yake. Tunaposema ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, wamegundishwa pamoja. Labda niseme tu kwa lile neno ambalo huwa humu tunalisema, wameunganishwa mazima.
Sawa kabisa.
Mnasikia ninachosema?
Eh.
Unajua juzi Diana atakuwa alikuwa na hicho kitu walikiita wale ndugu zake kwamba ni kapu la mama yake. Sasa lile kapu liliambatana na kumwambia kwamba uende utakapokuwa umeungana na mwenzako basi utunze mji wako. Hapo maana yake ilikuwa ni nini? Kwamba uende mazima.
Sawa kabisa.
Hii habari ya kusema sasa nimerudi, mzee Mgonda atabidi akuhoji kwamba unarudi kufanyaje? Maana mimi hapa niko na mama yako. Sasa wewe unaporudi kutoka kwa mume wako unakwenda huko kufanyaje? Si siku ile walikuambia umeenda mazima. Hatusemi kwamba usiende kwa salimu, lakini hiyo ni salamu tu, sio ya kwenda kuishi tena.
Sawa sawa.
Maana umeondoka. Na hili jambo niwaambie, hili neno halijaeleweka vizuri sana. Lakini juzi nilielewa. Bwana sifiwe sana. Ngoja nihifadhi hivyo nilivyoelewa. Lakini ukinisikiza vizuri utaelewa. Kwa hiyo James anaambiwa ataacha baba yake na mama yake. Kijamii tunaona binti ndio tungesema ameacha baba yake na mama yake. Lakini kibiblia anasema mwanamume anamwacha baba yake na mama yake. Kwa namna gani? Ni kwamba sasa Mgonda kuanzia hivi leo, Mzee Hamisi Mgonda hawezi tena kumwambia kwamba sasa mwanangu, sasa shika eka mbili basi hapa ulime. Na kila asubuhi lazima muondoke asubuhi na mapema saa 12 muende shambani. Wakiamua kuishi bila kulima ni juu yao. Sio kazi yako tena wewe baba. Si umeshampatia mke. Sasa wakiamua wao wanalala mpaka saa 4 asubuhi ni juu yao. Wengine wameamua washike mapenzi tu, waishi tu, wafurahiane tu, wanaangalizana tu hivi, hivyo tu hivyo tu. Wala mama Mgonda hawezi kumwambia kwamba sasa we mkamwana gani tena? Huyu mtoto nilikuwa nimezoea kumpa chakula kila saa 6 kamili. Sasa nyinyi mnalala mpaka saa 4, wanakuja kula saa 10. Mwanangu ameanza kukonda, sio na nini? Waache, ni serikali yao, wameamua wao kuishi kwa mtindo huu. Maana wameshakuacha. Tatizo lililopo katikati yetu ni kwamba kuna wazazi wengi Ambao ndoa nyingi bado tumezishika kwa remote. Amesha kununulia kitenge bado. Mwanangu hujapata. Na nyama hajanunua. Kama hujala nyama wiki, yani mwezi mzima. Maharage mpaka liwe na kutokoa tumbo. Hapana. Kama wameamua kula mlenda, wameamua kula matembele, ni kisamvu, ni juu yao. Ninyi msiingilie ndoa za vijana wenu. Bwana asifiwe sana. Sasa Diana naye ameambiwa kwamba sasa we binti, sikia, utege sikio lako. Kwa kuwa mwanaume ameacha baba na mama, hawategemei tena kwa mawazo ya kuendesha nyumba yenu. Wewe nawe Diana uwasahau watu wa nyumbani mwako. Ndio. Sasa haina maana kwamba ukiwaona uwakimbie ionekane kama umewasahau. Maana yake ni kwamba nyumbani kwenu pale kama kulikuwa na sofa, kulikuwa na vitanda vya kubembea, unaweza ukabembea hata kinaenda mbele kinaenda nyuma kwa wazazi. Ukaenda kwa James Mgonda ukakuta chenyewe hakibembei, ni kikavu. Kochi lililopo halifanani na ile la baba. Usianze kusema kwamba mimi sikuzoea kukaa makochi yanayoumiza makalio. Ninyi mtafute wenyewe. Hata wazazi uliovikuta na wenyewe walitafuta kipindi fulani. Bwana asifiwe. Ninyi wawili mtafute namna mtakayoweza kupata vya kwenu. Vile vya kule ni vya kule. Kama mlikuwa mnakula mnakunywa maziwa, muanzishe taratibu zenu wenyewe. Yale ya wazazi yamekomea hapo. Kwa hiyo Mgonda ameacha baba na mama, wewe sasa nawe usiendelee kusikia wanachokisema wazazi kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Umewaacha, wasahau, sahau nyumba yenu. Tena yawezekana kwamba James Mgonda na Diana mnaishi nyumba fulani, lakini inaweza kuwa ya kupanga. Bado mna safari ya kujenga nyumba yenu wenyewe. Kwa hiyo usije ukajaribia kusema kwamba sasa nimeolewa na mwanaume ambaye hana nyumba. Kwani nyumba ni nini? Hata kama ni ya kupanga si nyumba. Mtajenga ya kwenu. Usianze kutamani ile ya baba. Na yeye kuna mwaka fulani alianza. Bwana asifiwe sana. Sasa tufanyeje? Ndio tunarudi kwenye fungu letu kuu. Ilikuwa siku ya tatu ya juma. Yesu alialikwa kwenye harusi ya Kana. Kama ingekuwa ni kwa lugha ya sasa hivi, hiyo siku ya tatu ya juma ilikuwa Jumanne. Maana siku ya kwanza ya juma ni Jumapili kwa siku hizi. Siku ya pili ni Jumatatu. Kwa hiyo kama ilikuwa siku ya tatu ilikuwa Jumanne. Yesu akaalikwa kwenye harusi. Bwana asifiwe sana. Na Yesu akialikwa mahali popote anapokuwepo hakutindiki vitu. Bwana asifiwe. Yaani mahali Yesu alipo uhitaji huwa haupo. Sasa wakashereheka, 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 wakashereheka. Nafikiri vijana fulani wakaomba gilasi, niongezee divai. Waliopeleka sasa, samahani kidogo imeisha. Mama wa Yesu akasema, jamani, jamani, imeisha, mbona itakuwa aibu na sherehe bado ingalipo. Wasaidie maana wameishiwa divai. Akasema wakati wangu bado.
Basi mama yule alikuwa na hekima. Bwana asifiwe sana. Mariamu alikuwa na hekima sana. Akawaambia wale watumishi, mwende, atakalowaambia lifanyeni. Bwana asifiwe sana. Endea akawaambia hapo chini hapo mna vyombo vingine ndio. Tuna nini? Tuna mabalasi sita, ni kama ndoo kama sita hivi. Basi jazeni maji, wakajaza. Kwa namna pekee akafanya ombi la pekee. Yale maji yakageuka kuwa divai tamu. Bwana asifiwe sana. Juisi. Kwa sababu wametii ile neno kwamba atakalowaambia fanyeni. Bwana asifiwe. Basi sherehe ikaendelea vizuri, hata alipopelekewa mkuu wa meza, yani mpaka akashangaa kwamba mbona ilikuwa mwishoni mwishoni ndio mngeleta iliyo pungufu, sasa mbona imekuwa tamu zaidi kuliko ile ya kwanza? Kwa sababu kumbe Yesu akiwepo mambo huyo yanakuwa murwa. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kufaulu katika ndoa yenu, mwalikeni Yesu. Bwana asifiwe. Mwalikeni Yesu awepo. Akiwepo kwenye ndoa yenu hakutakuwa na uhitaji. Kutakuwa na wakati fulani mnaanza kutindikiwa mapato. Mwalikeni Yesu, atakalowaambia fanyeni. Bwana asifiwe sana. Kunaweza ukatokea wakati fulani mkawa mmeingia hitilafu fulani ya kutoelewana. Ukiona mmeanza kutoelewana, mwalikeni Yesu awe katikati yenu, hayo yatakoma. Bwana asifiwe sana. Ndoa nyingi tunapata shida kwa sababu Yesu tumemfungia nje, hayuko kwenye ndoa. Bwana akiwabariki mkawa na watoto, watoto wakaanza kuwa na tabia mbaya, mwalikeni Yesu, watoto watakuwa na tabia njema. Maana Yesu akialikwa anabadilisha mambo yaliyokuwa magumu yanakuwa rahisi. Bwana asifiwe sana. Ikiwa kutatokea hitilafu baina yenu na majirani, mwalikeni Yesu. Yesu akiwepo mtakuwa na amani katika maisha ya kila siku. Tatizo tunalolipata ni hili. Kuna hao wengine wanaoita mashositi. Si mashositi au mashositi. Diana anaweza kuwa na mashositi. Mwenzetu, hivi ulifunga ndoa lini? Nilifunga ndoa mwaka juzi. Hivi hii gauni sio kwamba ulikuwa nayo kabla hata hujaolewa? Nilikuwa nayo. Bado navaa hiyo hiyo. Sema kama mimi sikubali. Sikubali kabisa, kama hanunui mimi afadhali tunaweza kuachana. Sasa ukimsikiliza shosti wa namna hiyo utakuja kuvuruga ndoa yako, unaondoka. Na wakati mwingine hao ndio wanaowaibia waume hawa binti zao. Anakuambia uondoke, alafu yeye anakaja kukaba rofu. Anajipitisha pitisha hapo. Mwenzangu sasa naona mwenzako kama ameondoka, ngoja nikusaidie kupika hapa. Ngoja nikusaidie kufagia. Oho. Ameharibu. Kwa hiyo wewe usisikilize shosta anachosema, sikiliza Yesu anachokuambia. MGonda na wewe usisikilize mambo ya wengine wengine. Wewe sikiliza Yesu. Ndiye awe rubani katika ndoa yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukianza kusikia ya watu, oh, baadaye na wewe unaanza kusema mume wangu amefulia. Amefulia siku hizi hana kabisa, amekuwa bankrupt, hana fedha ya maana. Sasa mwenzetu sasa kama zimeisha basi. Na nimesikia vijana wengi siku hizi, na sasa nataka ni send message kwa vijana. Wanapochumbiwa wanauliza, huyu mwenzetu anazo funguo tatu? Yaani anayo ofisi, funguo za ofisi, yani ana kazi. Alafu je, ana funguo ya nyumba? Anayo nyumba? Funguo ya tatu, je, ana nini? Ana gari? Si unasikia mpaka wananiambia kwamba gari. Sasa vijana wa kiume wakiwa hawana hizo funguo tatu, mabinti siku hizi wanakataa. Lakini nataka niwaonye, hizo funguo tatu haziji tu siku na mchana, kwamba kufuna kufungua mtu ana funguo tatu. Hamna. Hizo funguo tatu zinakuja baada ya muda mrefu. Kwa hiyo ninyi anzeni popote. Anzeni hata kama mtu hana nyumba lakini anaishi. Hata kama atakuwa amekupeleka kwenye nyumba ya baba, Baada ya hapo atajenga, mtajenga pamoja. Bwana asifiwe. Tena ninyi wadada mko vizuri sana kusimamia. Bwana asifiwe sana. Mimi hapa Nyakanazi naishi kwenye nyumba, lakini kwa kweli msimamizi mkuu aliyesimamia hiyo nyumba ni yule mpendwa wangu. Alikuja akakaa hapa humu, akatembea humu, anasimamia vibarua, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Hata siku hizi ninapokuwa na uono hafifu, lakini wananiambia wanaoiona ile nyumba kwamba ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Mimi huwa nampongeza kwamba asante sana kwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo wewe nenda tu kasimamie vizuri, panga mipango na mwenzako, mtajenga. Bwana asifiwe sana. Ile funguo nyingine ya gari nayo itakuja kama ni lazima kuwa na gari. Kama ni kazi nayo itakuja. Kwa hiyo yote hayo yanawezekana. Na wakati mwingine ni vizuri kusaidiana naye kujua fursa zinazotokea. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, mkaribisheni Yesu. Mambo yale mengine yote yatawezekana. Bwana asifiwe sana. Sasa katika fungu mojawapo tuliosoma katika Zaburi ya 46 limetaja kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na msaada utakaopatikana wakati wa mateso, na kwamba hata kama itafika mahali bahari ikachafuka, bado hatutaogopa mabaya. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nimalize kwa ndoa zetu. Mtu mmoja mashuhuri alilinganisha na meli. Meli, chombo kinachotembea ndani ya ziwa, ndani ya bahari, kwamba wanaosafiri katika meli wanateremka kutoka huku pwani, wanakuwa na wasindikizaji wao, wanakuja, wanakwenda, wanafika mahali walio na tiketi tu ndio wanaingia. Bwana asifiwe sana. Wale ambao wamesindikiza wanaishia pale ukingoni mwa bahari. Bwana asifiwe sana. Mimi nimeshawahi kusafiri kwa bahari, lakini pia nimesafiri kwa ziwa Victoria. Nilikuwa natoka Mwanza kwenda Ukerewe kwenye makambi kule Nasio. Lakini pia niliondoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar kwa meli. Waliotusindikiza walikuwa wanaishia pale tu ambako tunaambiwa tiketi ziko wapi, tunaonyesha, tunaingia. Sasa wakatupungia mkono, na meli pale mwanzoni ilianza kwa shwari, naenda pole pole, naona mawimbi yanatikisika yanakwenda. Na kipindi kile nilikuwa nimevaa maana nilikuwa natoka makambi ya Zanzibar, nimevaa hata katai na hivi kujulisha kwamba mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe sana. Basi wananipungia mkono na mimi nawapungia, nimesimama kwa nje. Basi tukapunga mkono, baadaye nikaona wamekuwa mbali, tumeanza kuwa kwenye bahari peke yetu. Ndipo baadaye mawimbi yakaanza. Ile meli ikaanza kwenda mbele, inainama, inakaa kama hivi, inakwenda upande, inakwenda hivi. Huyu jirani yangu mmoja niliyokuwa naye akaanza kupata kichefuchefu, akatapika. Yale matapishi yakapita pembeni mwa ile lambo lake aliyokuwa anatapikia, nikayaona na mimi kichefuchefu kikanishika, nikasikia kutapika. Sasa kutapika ukiwa umeniga tai ni kitu kibaya sana, ikabidi niivue na mimi nikaanza kutapika. Kule nahodha akatoa tangazo, jamani, mawimbi yanaendelea kuja makali na tutapitia katika shuruba kubwa, kwa hiyo mtulie na wote mketi ndani ya chombo, asiweko mtu anayening'inia hapo nje, wote mtulie hapo ndani. Kwa hiyo ilibidi tukae, mtu anayetapika unatapikia hapo hapo, mtu anaye nani hapo hapo, maana wamesema msiondoke mkaenda nje, kwa sababu ukienda nje unaweza ukastukia limebinuka vibaya ukatumbukia ndani. Kwa hiyo usalama wa wasafiri ulibaki kuwa sawasawa tulipoendelea kubaki ndani ya chombo. Bwana asifiwe sana.
Sikiliza nikwambie James na Diana, ikiwa itafika mahali fulani, maana sikiliza, sisi hapa tumekuja bandarini baada ya kushangilia, baada ya vyakula, baada ya vinywaji, baada ya jua kuzama, hata waliokuja kuwapongeza pale nyumbani baadaye wataondoka, na hao wote waliokusanyika hapa wataondoka, mtabaki katika chumba chenu wenyewe. Hiyo ndiyo ndoa, na hicho ndiyo chumba mtakachosafiri maisha yenu yote. Lakini hakui shwari tu. Hivi leo mgonjwa ukikohoa, Diana kama yuko jikoni ataitika. Sasa hapa nilikuwa nakohoa sasa, maana nilikuwa be hata mapendo yangali moto moto. Yaani mambo nasikia jamani, kumbe kuoa na kuolewa ni kuzuri sana. Mgonjwa akiondoka safari akirudi lazima alete zawadi na hivi. Lakini itafika mawimbi yatakapokazana, zawadi zitakoma. Itafika mahali fulani tena, hata si muda mrefu, kama Mungu anajalia, itaanza kwanza wimbi tu kidogo litatokea, baadaye Diana anaweza kukuambia kwamba sogea huku nanuka, sogea huku nanuka, unanuka kikwapa. Sasa naye James anaweza kagafilika akasema mimi nanuka mimi kabisa mimi. Usipoangalia sasa makumi na mateke yanaanza kaanza. Au wakati mwingine anasema sasa sitaki usafiri sasa. Mimi nataka kubaki hapa hapa tu. Hata kisafiri anachukua shati ananusa hivi anajisikia furaha sana. Sasa usiondoke sasa. Huwezi ukaniacha mimi mwenyewe peke yangu. Sasa kumbe hayo ni mabadiliko. Haki na Dr. Soera hawa wanakuambia kwamba ni mabadiliko tu ya kawaida ambayo pengine atakuwa kiumbe ameanza kutungwa, sasa saikolojia yake imegeuka, sasa imemtuma yeye asikie wewe unanuka wakati kumbe hata unuka. Na wakati mwingine apendelee hata kusikia harufu ya mavi ya kuku. Na baadaye unasikia siku moja na mfuma yuko anakula udongo. Alikwenda akachukua mchwa kabisa, amekwenda ameuharamba kula kule, basi amekuja tena ameanza kutafuna udongo huu. Sasa usihamaki ukasema sasa unaona sasa unakulaje udongo? Na wewe ulisomea mambo ya afya. Hata waliosomea mambo ya afya wanakula mpaka wanakula na udongo tu mwingine ambao haufai. Mwingine unaweza kuleta mashonde. Mashonde ni mavi makavu ya mwanadamu. Anasikia tu eti ni tamu. Sasa hayo ni mawimbi yanaenda yanaenda. Mawimbi yanaenda yanaenda. Lakini mawimbi mengine nimesikia hapo Mgonda kama dada zake si walisimama, si walifanyaje? Lakini hata kama ni wa ukoo, hao ni mawifi hao. Nao yanaweza kuja mawimbi akasema sasa sikia, wewe umeolewa kwetu. Saa hii nataka maji ya kuoga. Kidogo nataka upike haraka sana. Tena nilivyokuja chini na kuku. Wewe wifi yetu wewe. Sasa baadaye Diana naye anasema ni mawimbi. Na ukitaka kuwakataa, huyu Diana anasema kwamba nawakataa ndugu zangu. Unaweza kuwakataa. Kama mimi nitakwenda kwetu. Na wakati kwa kweli kwao tumeshamwambia kwamba ametoka mazima. Lakini anaweza kasahau kwamba tulisema. Maana hata hii kanda yenyewe itakaa tu muda fulani mtafutika alafu mtanisahau. Lakini hakikisheni kwamba mambo haya yenyewe yanaendelea kuwepo, ni mawimbi yanatokea. Esther mwenzi wangu, mawimbi yalikujia. Mwanaume wake ambaye alipomuoa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuona mbali. Alikuwa anaweza kuhubiri kwa kusoma mwenyewe. Na hivyo. Lakini wimbi lilikuja mwaka 2019. Uhafifu kaja. Sasa hawezi kuona. Afanyeje? Na hapa Diana ameahidi nikutunze katika ugonjwa, nikutunze katika afya. Na hivi sikuombei muingie hii shida niliyopata. Lakini wimbi, tuko kwenye dunia. Lakini Bwana asifiwe. Huu ni mwaka wa tatu.
Wimbi hilo tumelistahimili. Bwana sifiwe sana. Tumelistahimili. Lakini ugonjwa uko aina mbalimbali. Kuna ajali zinatokea. Kijana wangu ilitokea tu ghafla hivi, pikipiki sijui kafanyaje, kavuja mafuta ya petroli, baadaye alipokwenda kuwasha pike sijui nafanya nini hivi, nyumba yote kaungua. Alafu na yeye akaungua miguu. Mke wake aliyekuwa anaangalia miguu yake mizuri, vidole vilivyokaa vizuri vikaanza kufinyaa hivi kwa sababu vimeungua. Sasa fanyeje? Ni mawimbi. Maana tumeambiwa kwamba katika meli hii usalama ni kubaki ndani ya chombo. Lakini labsha tu kidogo unasema mimi natoka. Ukitoka ukaangukia ndani ya bahari, ndipo kwa heri mwalimu. Ndugu yangu Mgonda, kama itafika mahali fulani ukafikiria kwamba Diana amechujuka, uende ukajaribu ukapata mwingine, utashangaa yule mwingine uliofikiri ni dhahabu, kumbe sio. Uliyofikiri ni nazi nzuri, kumbe ni koroma. Uliyofikiri kwamba ni dhahabu, kumbe ni shaba. Kwa hiyo utajikuta tena umejiingiza kwenye tabu tu. Kumbe yako mazuri ambayo Diana anamzidi yule, wewe vumilia. Na hata kama atakuwa wengi wanamzidi, basi wewe wa kwako ndio huyu, si ndio ulituambia umemchagua mwenyewe. Kwa hiyo huo ni msalaba wako, wewe beba tu mpaka mwisho wa safari. Bwana asifiwe sana. Sasa hili ninalozungumza la mwisho halitokei sasa, ila litafika mahali fulani huko mbele ya safari, kama Mungu anawabariki mkaishi miaka 100 na kitu, na hivi itatokea kwamba itakapokuwa imetokea mmoja amelala kati yetu, basi Bwana ataleta faraja. Bwana asifiwe sana. Ila kama analala mama, mazishi yake yatakuwa kwake James Mgonda. Kwa sababu wakati fulani hapa katikati unasema mimi nitaenda kwetu, na mimi nina kwetu. Hamna, ulishatoka mazima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ulikoenda ndio nyumbani kwako mpaka maisha yote. Bwana asifiwe sana. Hilo wengi hawalitafakari saa hii, maana liko mbali sana. Lakini rafiki yetu mmoja alipofiwa binti yake, bahati mbaya alifariki mapema. Basi walipojulishwa upande wa pili kule kwa mwanaume, huyu baba mwenzake, yani chambu chake yule Sanzi, akamwambia basi jamani, ngoja tufanye mpango tuje tumchukue yule binti alikuwa amefia kule Dar es Salaam, ndiko alikuwa anafanya kazi na mume wake. Wazazi wake wanaishi kule Kilimanjaro. Tunakuja kumchukua. Sasa mbona na sisi wazazi tuko huku tu, ni karibu tu hapa. Sasa si huko tulishamchukua, ni wa huku. Ilibidi wawe wapole, ikabidi waanze kuandaa nauli ya kusindikiza binti yao kule alipoolewa mazima. Bwana sifiwe sana. Nimalize kwa kusema hivi, Mgonda, kuanzia sasa mnatumia neno umoja. Ulikuwa unasema ni simu yangu, sasa itakuwa simu yetu. Diana, ulikuwa na simu inayoitwa ni ya kwako, sasa ni simu yetu. Ikiwa Mgonda simu yako ina password, lazima password uimjulishe Diana, ili akitaka na yeye kuitumia aitumie, maana ni simu yenu wote. Bwana asifiwe sana. Unajua Diana anaweza kusema kwamba hii ilikuwa ni gauni langu, kuanzia leo itakuwa gauni letu.
Safi.
Huwezi ukaamua leo leo tu nasema eti nampa mdogo wangu gauni bila kumwambia Mgonda. Lazima umwambie. Naona Mgonda huwezi ukachukua shati unampa mdogo wako bila kumwambia mwenzako. Huenda hiyo ndio iliyokuwa imekutoa mpaka akakupenda. Alafu anasikia umeigawa.
Sawa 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 sawa.
Sana vibaya. Kwa hiyo sasa ikiwa kuna namna fulani mnayosema hiki ni kitu kilikuwa changu ni chetu, kitanda chetu. Sasa nini, kochi, kochi yetu, nyumba, nyumba yetu, redio, redio yetu, simu, simu yetu.
Kijana mmoja alipokuwa amechumbia binti, akamwambia binti, nataka sasa tuhalalishe uchumba huu. Nipatie simu yako na mimi nitakupa ya kwangu. Ukae nayo mwezi huu mmoja na ya kwako nikae nayo mwezi mmoja. Mwisho wa mwezi huu mmoja tutaamua kwamba tuendelee na uchumba au tusiendelee. Nimetuma message kwa vijana. Mchumba atakayekuletea sharti hilo, je, ni rahisi? Kumbe hawapo vijana.
Hawaja.
Kwamba sasa ikiwa mchumba atakuja akuambie kwamba nipatie simu yako hii nikae nayo mwezi mzima, alafu na mimi nikupe ya kwangu, na isiwekwe ile password ya kufunga mwezi mmoja, ndipo muendelee na uchumba. Hii habari nayowaambia, yeye yule binti alisema kama Bwana aishivyo sitakupa simu yangu. Na kijana akasema kama Bwana aishivyo uchumba umeishia hapa. Wakaishi. Hili jambo nalosema lina namna yake. Hawa wazungu wametuletea kitu kinachoitwa privacy. Kwamba eti marafiki zangu ninapozungumza nao ni hivyo. Sasa ukisha kuwa me na mke, hiyo simu itakayoitwa ukaenda kuipokelea kule nje au chumbani au kule uani, hiyo ni simu inayozungumza nini? Kwani kama mtu anakuambia tu kwamba lile shamba maharage yameiva, naye mpaka ukasikilizia mbali kule, mpaka uende ukasikilizia kule. Na hapa natuma message kwa wengine pia, wanaume na wanawake waliokwisha kuwa na kuolewa. Ikiwa unapoenda uani kuoga, uko tayari uache suruali yenye 500,000, lakini uende na simu kule uani. Hapo je? Yaani nini unachopeleka hiyo simu? Kwamba yani kwani ukishaoana huwezi huyo akamwambia kwamba ametoka kidogo amekwenda uani kuoga. Hawezi mke wako kukujibia hiyo au mume wako. Mpaka uende na simu kule uani kuoga ili eti mashositi wakikuita uwaambilie kule. Mume wako hawezi kuambia kwamba mama nani ametoka kidogo kwenda kuoga. Hiyo nayo ni jambo la kwenda nayo mpaka kule. Mbona uliacha 500,000 zenyewe uliziona ni sawa sawa? Kuna shida kwamba wakati mwingine mawasiliano yanapokuwa katika mahali fulani palipojificha, huwa kunakuwa na maelezo fulani ambayo lazima sasa, kama inaandikwa message nyingine ambayo inakuchanganya, basi kwa kuwa umeshamwambia huyu na uko huru, haina shida. Bwana sifiwe sana. Nikafanya kosa bila kulijua. Niliambiwa na wenzangu sasa baadaye. Kuna mwaka fulani nilikuwa nasoma masomo fulani hapa Nairobi. Ilikuwa kila ukivuka na manga, simu za kulikuwa na line za Goda kipindi fulani zilikuwa hazikamati kule Nairobi. Ukivuka tu na manga inapotea. Sasa mke wangu nikagundua kwamba line yake yenyewe hata nikivuka pale mpakani inaendelea kusoma. Kwa nilichofanya nilipokwenda masomo hayo miezi mitatu, nikampa simu yangu yeye, alafu naye nikachukua simu yake yenye line yake, na mimi nikampa line yangu. Na wakati ule nilikuwa katibu wa union, yaani nina watu wengi sana zaidi ya 300 kwenye hiyo simu, na yeye ana wake kwa kadri fulani. Sasa ikawa kwamba mtu aliyekuwa anamtafuta akimpigia naitika mimi. Nilikuwa nataka kuzungumza na mama yake. Aha, ndio. Sasa samahani kidogo. Nimesafiri, nimechukua simu line yake. Lakini ukitaka kumpata utampata kwa 0754 alafu 361 916. Hiyo ukiipiga utampata. Asante sana. Anaipiga hii. Alafu na wale wanaonitafuta wakipiga anaitika yeye. Alafu wale wengine wakasema ulifanyaje? Sasa nilichukua line ya mama. Ya mama. Kwani kuna shida gani? Sasa Mawasiliano yao yakija vibaya utafanyaje? Sina yanayokuja vibaya. Kwa sababu akiwa anataka kujichanganya tena ndipo nitajua kwamba huyu sasa nimtafute mpaka kwa vitambulisho vya NIDA nifahamu nani anayetaka kuja kula sahani moja na mimi. MGONDA. Sasa ifike mahali ambapo mtaaminiana kiasi hicho, ambapo simu yako anaweza kuimiliki muda fulani, waliokupigia wote wakapiga kwake na yeye anawarifaa kwake kwako. Na wewe pia Diana umpe simu yako. Haya iwe hivyo. Ila siwaambii mpeane leo leo. Maana haijulikani mipaka ya mawasiliano ilikuwa inakuwaje. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba jamani, simu zetu hizi zimekuwa na shida kwa sababu wakati mwingine mawasiliano yanayofanyika ni yale ambayo ungetaka kuzungumza bila mume wako kujua au mke wako kujua. Jambo ambalo halifai. Halifai. Nimesemaje? Anga hili sio letu. Unaweza kufikiria umefanya siri kubwa, lakini mwenzi wako akaienda kwa kampuni hiyo ya line yako, akawapa namba yako, na hivyo wakaiangalia, wataendelea kusikiliza mazungumzo yote, na siku nyingine akitaka kwamba wakuletee, unaweza ukaambiwa maneno uliyokuwa unazungumza mpaka mwenyewe unataka kuanguka chini, maana ulifikiri hakuna anayekusikia. Hata mambo yanayohusu serikali, usizungumze maneno mabaya ukafikiri uko peke yako. Zinakuwa monitored kila wakati, wanafahamu. Na hata habari ya huku tuliko sajili kwa vidole, yani wakitaka kukuchukua leo leo wanakujia tu sahihi. Kwa hiyo lazima hizo simu zitumike kwa uzuri kwa ajili ya kudumisha ndoa zetu. Mawasiliano yaendelee kuwa karibu. Hilo neno ambatana, sina muda wa kulidodofoa zaidi, lakini ni kwamba katika maisha haya mtafanya kila kitu kwa kushauriana kwa mujibu wa Mithali 20:18. Alafu mtaendelea kuendelea katika maisha haya, mtaendelea, mtafika mahali ambapo lazima kila kitu kifahamike kwa mwenzako. Mmetaka kujenga nyumba, shaurianeni. Mmetaka kuhama mahali fulani, shaurianeni. Tuishi wapi, shaurianeni. Kila hatua iende kwa kushauriana. Bwana sifiwe sana. Mtakuwa salama. Mchana wa leo nataka niwaalike kuwahoji kwamba wangapi wanamwambia Yesu yule anayepaswa kualikwa katika familia zetu, kualikwa katika sherehe zetu, kualikwa katika malezi ya watoto wetu ili aendelee kumiliki nyumba zetu. Wangapi ombi lao ni hilo ndugu zangu? Bwana wabariki sana. Nataka kuomba ili tuahirishe mkutano huu. Niulize mkutano wote tusimame. Simameni. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu aliye hai, sasa huduma imemalizika. Yafanye maneno haya tuliyozungumza yakaririwe ndani ya nafsi zetu. Tuwe tayari kwa ajili ya kuimarisha nyumba zetu. Zile ndoa za zamani zipate baraka zako. Hii ndoa ya sasa ipate kubarikiwa. Vijana wa kiume na wa kike wanaotarajia kufunga ndoa pia, Bwana nao kawatie hamasa na kuwapa wepesi wa kuenda kukubali kwamba kufanya kwa heshima ina faida kubwa. Na asante kwamba ndoa hii sasa tumeifunga. Bariki huduma zingine zitakazoendelea, kwani tumeomba na kushukuru kupitia jina lake Yesu. Amina. Bwana wabariki sana. Sasa hapa hata kama itatokea kimbunga fulani kikaja tukasambaa, hao watakimbia kama mume na mke. Bwana asifiwe. Maana sasa tumeshawabariki, tumeshawapatia. Basi kama ingekuwa ni nyimbo za zamani, basi mkoba watwai. Jina huyu mwana sigara kina sigara lina.
Sasa namwangalia sasa ambaye ni msemaji asogee hapa kuelekeza umma huu unafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu kwa siku hii muhimu Mapenzi yake Baba ongoza safari, tukutumikie wewe katika maisha yetu.
Nakupenda mume wangu, nakupenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo, upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo.
Furaha itawale
Nakupenda mume wangu, nakupenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo. Upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo.
Furaha itawale.
Pongezi nazitoa kwenu wazazi wangu na familia yangu kwa malezi bora. Nasema asante hata kwa kanisa langu, mzidi kutuombea katika safari hii. Nakupenda mume wangu, nakupenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo. Upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo. Nakupenda mume wangu, nakupenda.
Nakupenda mke wangu, nakupenda.
Furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo. Upendo udumu, furaha itawale nyumba yetu, iwe mbingu ndogo.
Hadi kifo nitengwe nawe, kiwezacho ni kifo pekee kututenga mimi na wewe. Mke wangu ninakupenda, ninaomba ishuhudiwe, ninapounganishwa na wewe, hakuna cha kutenganisha. Hadi kifo nitengwe nawe, kiwezacho ni kifo pekee kututenga mimi na wewe. Mke wangu ninakupenda. Imba sifa kwake Bwana, sifa ni kwa jina lake Bwana, katufikisha hapa tulipo, tunamwimbia sifa zote kwake Yesu Mwokozi. Imba toa sifa kwake Bwana, sifa ni kwa jina lake Bwana, katufikisha hapa tulipo, tunamwimbia sifa zote kwake Yesu Mwokozi. Ndoa ina vionjo vyake, shida na raha, mke wangu, vumilia utayashinda, usikose uvumilivu, mtangulize Mungu siku zote hatakuacha. Ndoa ina vionjo vyake, shida na raha, mke wangu, vumilia utayashinda, usikose uvumilivu, mtangulize Mungu wako siku zote hatakuacha. Imba toa sifa kwake Bwana, sifa ni kwa jina lake Bwana, katufikisha hapa tulipo, tunamwimbia sifa zote kwake Yesu Mwokozi. Imba toa sifa kwake Bwana, sifa ni kwa jina lake Bwana, katufikisha hapa tulipo, tunamwimbia sifa zote kwake Yesu Mwokozi.
Ukumbini, vijana, kwa yeyote ambaye amekalia kiti cha plastiki, wewe utapitia mlango huu ili tuende tukapangwe tayari kabisa kwa ajili ya kuketi watu.